Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazame la kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Bwana, baada ya siku tatu kupita Young Africans kung'olewa katika michuano ya CAF Champions League, watu wengi wakawa wanajiuliza safari ya Yanga sasa inaelekea wapi? Yanga alitupwa katika michuano ya shirikisho, nikiwa na maana nafasi yao imesalia katika michuano midogo ya Afrika, nikiwa na maana shirikisho. Kombe hilo bwana, wakawa wanamtafuta ni nani ambaye anakwenda kucheza naye ili atinge katika hatua ya makundi, nikiwa na maana inawabidi Young Africans wacheze na timu moja na baadaye kwenda katika hatua ya makundi. Maneno yakawa mengi, watu wakasema labda Young Africans atakutana na TP Englebert, wengine wakasema labda Yanga atakutana na kikosi cha RS Berkane, lakini yamekuwa tofauti bwana. Huyu hapa ndo mpinzani halisi wa Young Africans ambaye atacheza naye michezo miwili ambayo itamfanya Yanga aende kucheza katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Young Africans amepangiwa na kikosi kutoka Tunisia, si wengine ni Club Africain. Hawa hapa bwana wanatokea huko nchini Tunisia, ni moja ya vilabu nguli kweli kweli na vikongwe katika ardhi ya Tunisia. Nikupe kidogo labda historia yao wafahamu Club Africain ni timu ya aina gani. Hii timu bwana kwa uhalisia inaitwa Club Africain. Jina lao la utani wanajiita El Club. Timu hii ilianzishwa mwaka 1920. Timu hii bwana imeanzishwa Oktoba 4. Kwa sasa bwana ina miaka 102, nikiwa na maana ni moja ya timu kongwe kweli kweli, zaidi hata Young Africans ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Club Africain bwana wanatumia uwanja wa Estadio Olympique de Areda. Hawa bwana wanatumia uwanja ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000. Mwalimu wao mkuu bwana anaitwa Yusuf El Amil. Huyu ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Club Africain. Lakini pia wanacheza Ligi 1, nikiwa na maana ligi ya pale nchini Tunisia. Lakini timu hii bwana ni maarufu sana kwa kuvaa jezi zao nyekundu kwa nyeupe. Hizo ndio jezi za nyumbani na ugenini, lakini pia ya blue pia wanaitumiaga timu hii ya Club Africain. Ndio timu ambayo imepangiwa na Young Africans. Wametoka wapi hawa Club Africain mpaka kufika katika hatua hii na kucheza na Young Africans? Timu hii bwana ilianzia katika hatua ya mkondo wa pili, nikiwa na maana Club Africain walianzia katika hatua ya mkondo wa pili ya kombe la shirikisho barani Afrika mpaka wamefika hapa bwana, wameitoa timu kutoka Zanzibar, si wengine ni Kipanga. Kipanga ambaye alipata bahati kupata sare ya bila bila katika ardhi yake ya nyumbani, lakini alipokwenda nchini Tunisia alikula wiki bwana, nikiwa na maana walimfunga Kipanga magoli 7-0. Hiyo ni historia ya Club Africain. Magoli yao 7 waliyafunga katika ardhi yao ya nyumbani, na ni moja ya vilabu ambavyo bwana ni maarufu sana kwa kucheza kandanda nzuri wakiwepo katika ardhi yao ya Tunisia. Kuna uwiano katika mchezo huu. Ikumbuke mwalimu Young Africans ni Mtunisia. Hapa namzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, atakwenda kucheza na hawa Club Africain ili aende katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la Champions League. Watu wanajiuliza mengi. Je, wananchi Young Africans wafanye nini ili waende kufuzu katika hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Na mechi hizi bwana zitaanza kuchezwa Novemba 2 mpaka Novemba 9 ndio zitaanza kuchezwa, nikiwa na maana Young Africans ndio watakuwa wenyeji kwa mchezo wa kwanza watocheza katika dimba la Benjamin Mkapa, alafu Club Africain ama African de Tunis watakwenda kucheza siku ya tarehe 9 ya mwezi Novemba, nikiwa na maana ni mwezi ujao tu hapa ndio ambapo Young Africans wataanza kupepetuana na kikosi cha Club Africain. Mimi ni James Sebo ambaye nikuletea hiyo fupi ambayo inawahusu Young Africans ambao bwana hatima yao imeangukia kwa Watunisia ama unaweza kaita Waarabu. Club Africain katika michuano ya kombe la shirikisho barani ya Afrika. Akishinda hapa Young Africans ndo atakata tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini anatakiwa ashinde hapa ili aende katika hatua ya kombe la shirikisho. Club Africain watakuwa wakiumana na Young Africans. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Young Africans. Tukutane muda na wakati mwingine. Mimi niko ni Golden Boy James Sebo, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV. Kwa heri.